Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ahlan wa sahlan ayuha al-hadirun al-kiram. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa nitumie nafasi hii katika kuihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mapenzi ya Allah, kwa mara nyingine tumekutana katika kipindi chetu pendwa cha Maal Quran kwa ajili ya kuizungumza Qur'ani. Kila siku tunasema kuwa bila Qur'ani hakuna maisha yaliyo mazuri, bila Qur'ani hakuna maisha yaliyo bora, bila Qur'ani hakuna mafanikio yoyote tunayoweza kuyapata hapa duniani mpaka kesho akhera. Ndugu zangu katika iman, kama ilivyo kawaida ya kipindi hiki kinaangazia aya miongoni mwa aya zinazopatikana katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na leo tutaiangazia aya ambayo inapatikana katika Suratu Al-Maida aya ya 78 mpaka aya ya 79. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ba'da billahi minash shaitani rajim, Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa ama walilaaniwa wale ambao waliokufuru katika Bani Israil, na laana hiyo imewapata kwa sababu namna walivyochupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, namna walivyoishi kinyume na anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani mabaya ambayo walikuwa wakiyafanya. Ndugu zangu katika imani, katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ya kwamba amewalaani Bani Israil katika wale waliokufuru kwa sababu wao walikuwa hawaamrishani, hawakatazani mabaya katika yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Hivyo ndani ya aya hii tunapata mafundisho mengi, lakini miongoni mwa mafundisho hayo Allah anatutaka tuamrishane mema na kukatazana mabaya. Na hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyousifia umma huu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, kuntum khaira umma, mmekuwa ni umma bora, ukhrijat linnas, umma ambao unatokana na watu, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrishana mema na kukatazana mabaya. Ndugu zangu katika imani, kwa mujibu wa aya hizi ambazo nilizozitanguliza kwenu, nitumie nafasi hii kumuomba rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kuendelea kuyasemea mmomonyoko wa maadili ambao tulionao sasa. Kiukweli kabisa, sasa hivi kuna mmomonyoko wa maadili mkubwa kiasi ambacho lau kama tutaendelea kuwepo kimya juu ya kusemea mmomonyoko wa maadili ambao uliopo sasa, tunaweza tukaingia katika hukumu ya Bani Israili. Kwa hivyo nitumie fursa hii kumuomba rais wangu na watu wote ambao wanahusika katika vitengo vyao Kusema na kuziwia na kukemea hali ambayo tulionayo leo inayohusu mmomonyoko wa maadili. Kwa nini ni muombe mama yangu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa sababu amani tulionayo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haisababishwi tu na umakini tulionao, bali amani ni neema miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ana kawaida ya kuiondoa neema kwa watu ambao waliomkufuru yeye, kwa watu ambao walioishi kinyume na anavyotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, ili taifa letu liendelee kuwa salama na neema iendelee, tuendelee kuwa nayo kwa wingi, ni lazima tuchunge mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tuishi maisha anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tutende matendo ambayo anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume na hivyo, basi tunaweza tukaingia katika balaa kubwa, tunaweza tukaingia katika mitihani mikubwa ambayo hatuna uwezo kwa namna yoyote ya kuepukana na mitihani hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani, وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِنْ كُلِّ مَكَانٍ فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. Anapiga mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala, daraba Allahu mathalan qarya, Allah anapiga mfano mji au nchi, kanat aminatan mutmainna, ambayo ilikuwa mji ambao ulikuwa ni wenye amani na ulikuwa tulivu mno. Yatiha rizquha raghadan min kulli makan, chakula kinakuja kwa wingi kutoka katika maeneo mbalimbali. Fakafarat bi an'amillah, watu wa mji ule wakakufuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema faadhaqaha Allahu libasa alkhawfi walju'i, Allah akawavika vazi la hofu na njaa watu wa mji husika. Ndugu zangu katika imani na Watanzania wote kwa ujumla, tunatakiwa kuishi katika misingi anayoiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa kuishi maisha ambayo anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili utulivu tulionao uendelee, amani tulionayo iendelee, na iwe ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuepusha na mabalaa na mitihani ambayo leo kama tunavyoona jua limezidi kuwa kali. Hii inawezekana ikawa inatokana na maisha tunayoishi yasomridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, maisha ambayo tunaishi nayo Allah haridhii. Kwa hivyo tunatakiwa kurudi katika maisha ambayo anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau kama tutabakia katika maisha ambayo asiyoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi itakuwa ni sababu ya sisi kupata madhara makubwa. Wanachuoni wa Kiislamu walizungumzia sababu zinazopelekea hali ngumu ya kimaisha, jua kali, kutokuwepo mvua. Miongoni mwa hayo walisema kathratul maasi, ni kukithiri kwa madhambi. Maasi yanapozidi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala huwapa adhabu waja wake, huwaadabisha waja wake, ili iwe ni sababu ya wao kurudi katika maisha ambayo anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika maneno yake matukufu, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allakum yarji'un. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas, Allah anasema umedhihiri ufisadi, dhahara alfasadu, umedhihiri ufisadi, fil barri wal bahri, nchi kavu na baharini, bima kasabat aidi nnas, kutokana na yale ambayo yaliochumwa na mikono ya watu. Wanachuoni wa Kiislamu wanasema walmuradu bilfasadi huna, ufisadi uliokusudiwa inqita'u lmataru yaqibuhu lqat, Ni ile hali ya kukatika kwa mvua pamoja na kufuatiwa na ukame, ambayo ukiangalia ndo hali tulionayo leo. Leo mvua imekuwa hainyeshi, jua limekuwa kali. Allah anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Ufisadi uliokusudiwa hapa kwa mujibu wa wanachuoni wa Kiislamu ni ile hali ya kukatika kwa mvua ambako kukafuatiwa na ukame. Allah anasema yote haya ni kutokana na yaliyochumwa na mikono ya watu. Liudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili Allah awaonjeshe baadhi ya yale ambayo walioyafanya, la'allahum ilayhi la'allahum yarji'un, ili waweze kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, maisha ambayo tulionayo leo yanatokana na matendo yetu wenyewe, yanatokana na maisha tunayoishi sisi wenyewe, maisha ambayo asiyoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, maisha ambayo asiyoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, maisha ambayo yanayomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana tunaomba sana kila mmoja kwa nafasi yake ayasemee mabaya, ayasemee maisha mabaya tunayoishi leo. Ndugu zangu katika imani, ninyi wenyewe mnashuhudia kabisa kwamba mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa na unazidi kuwa mkubwa. Watu wanaendelea kuwa hawana haya, hawana aibu, utu unaondoka, ubinadamu umeondoka, heshima imeondoka, thamani ya mwanadamu imeondoka. Kwa hivyo tunakuwa tunaishi katika mazingira ambayo ama katika maisha ambayo asiyoyaridhia Muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Hajakusudia tuishi maisha haya ambayo tunaishi leo, maisha ambayo Allah hayaridhii, maisha ambayo yamekosa ubinadamu, maisha ambayo yamekosa utu, maisha ambayo yamekosa furaha, maisha ambayo yamekosa huruma, maisha ambayo yamekosa heshima. Ndugu zangu katika imani, ikiwa kama tunataka neema za Allah, ikiwa kama tunataka maisha mazuri, ikiwa kama tunataka amani, ikiwa kama tunataka maisha yenye furaha, ni sisi kurudi katika maisha ambayo anayaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ndugu zangu, mkisikiliza nyimbo hawa wapiga miziki, nyimbo zao ni matusi, wanaoimba wenyewe wako uchi, halafu nyimbo zao pia za matusi. Hakuna mahala popote ambapo unaweza ukapeleka sikio lako likarudi salama. Hakuna sehemu yoyote ukapeleka jicho lako likarudi salama, bali maeneo yote yamechafuka, maeneo yote yameharibika, hakuna salama, hakuna amani. Ndugu zangu katika imani, turudi katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, turudi katika maisha ambayo anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii kuna matendo ambayo yanafanyika leo ambayo ilikuwa ni sababu ya wenzetu kuangamizwa waliotangulia. Leo sisi tunayafanya bila uoga. Riziki zetu zimekuwa za ujanja ujanja, riziki zetu zimekuwa za ujanja ujanja, uongo umekuwa mwingi, utapeli umekuwa mwingi, ushirikina umekuwa mwingi, uzinifu mwingi, yani kiasi ambacho mpaka mwenyewe ukikaa unasema Allah ana haki ya kukasirika kutokana na maisha ambayo tunayoishi nayo leo. Ndugu zangu katika imani, Allah kwa namna anavyotupenda hakutaka kuficha chochote katika yale ambayo lau kama tutaishi itakuwa ni sababu ya sisi kuangamizwa, lakini pia hakuficha chochote katika jambo lolote ambalo kama tutaishi kwa kulifuata jambo hilo itakuwa ni sababu ya sisi kupata maisha yaliyo mazuri na kupata maisha yaliyo bora. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Umedhihiri ufisadi nchi kavu na baharini, na yote haya ni kutokana na yale yaliyochumwa na mikono ya watu walioyafanya watu wenyewe. Allah hawezi akatuadhibu bila makosa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Wama kunna muhlikil qura illa wa ahluha dhalimun, hatukuwa ni wenye kuuangamiza mji au hatukuwa ni wenye kuangamiza watu wa mji au nchi au taifa au kijiji, illa wa ahluha dhalimun, isipokuwa watu wake wawe ni madhalim, wawe ni watu wanaoishi maisha wanaoyataka wao, wawe ni watu ambao wanaoishi kinyume na amri za Allah. Hao Allah ana haki ya kuwaadhibu. Tutazame maisha yetu sisi leo tunavyoishi. Ni kweli ni maisha anayoyaridhia Allah? Ni maisha anayoyapenda Allah? Ni maisha anayoyaridhia Allah? Majibu hapana. Tunaishi tutakavyo, tunaishi tujuavyo. Kila mmoja anafanya atakalo awezalo ili aweze kuendesha maisha yake. Kila mmoja anasema atakavyo awezavyo ili ilmuradi aweze kuendesha maisha yake bila kuchunga mipaka ya Mola wake, bila kuchunga mipaka aliyowekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naye mwenyewe akasema fafiru ila Allah, kimbilieni kwa Allah, kimbilieni kwa Allah, tuyaache madhambi ambayo tunayafanya, turudi katika taa ya Allah. Twende mapumziko, kisha tutarudi kuendelea na kipindi chetu. Naam, watukufu wa Kiislamu, wapenzi wa kipindi cha Maal Quran, tunaendelea na kipindi chetu ambacho leo kinaongozwa na aya ambayo aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Maida aya 78 mpaka aya ya 79. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, wamelaaniwa waliokufuru katika Bani Israil. Na yote haya ni kutokana na namna walivyoyapa mgongo maamrisho ya Allah, namna walivyoyatupilia mbali maneno ya Allah, namna hawakujali kuacha kufuata amri za Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika yale ambayo walikuwa wakiyafanya, kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani mabaya waliokuwa wakiyafanya. Ndugu zangu katika imani, Allah amewalaani waliokufuru katika Bani Israil kwa sababu wao walikuwa hawakatazani mabaya waliokuwa wakiyafanya. Na sisi lau kama hatukusemea mabaya ambayo leo yako mbele ya macho yetu, tunayaona na tunayasikia na tuna mamlaka na tuna uwezo wa kuyasemea na kuyaziwia, basi tutapewa laana. Na maana ya laana ni kutengwa mbali na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atatupa hali ngumu, Allah atatupa maisha magumu, neema ataiondoa, amani ataiondoa, kwa sababu yote haya hayawi ila kwa idhini yake, hayawi ila kwa amri yake, hayawi ila kwa kutaka kwake, hayawi ila kwa idhini yake. Kwa hivyo lau kama hatutakwenda kuishi maisha ambayo anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi siku zote maisha yetu yatakuwa ni yenye kitandawili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah habadili yaliyo kwa watu mpaka watu wabadilishe yaliyo katika nafsi zao wenyewe. Sisi tunatakiwa kubadilika, na kubadilika tunakotakiwa ni sisi kurudi kuishi maisha yanayoyaridhia Allah, sio maisha tunayoishi leo. Maisha tunayoishi leo ni maisha yanayomkera Allah, ni maisha yanayomuudhi Allah, ni maisha yanayomchukiza Allah, ni maisha asiyoyafurahia Allah. Tunaonyesha ujeuri mbele ya Allah, tunaonyesha hata kutokuwa na shukurani juu ya neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotupa, tukaamua kuishi tunavyotaka sisi. Riziki zetu tunazipata kwa njia tunazozitaka sisi. Leo mtu hajali kwa namna yoyote ili aweze kupata riziki yake. Yupo tayari kuongopa, kudanganya, Yuko tayari kutapeli, yupo tayari kufanya majambo yoyote ambayo yapo ndani ya uwezo wake, ili mradi aweze kuendesha maisha yake. Ndugu zangu katika imani, tumezidi kuwa na roho mbaya. Ubinadamu umeshatuondoka leo, hali ambayo inawezekana ndio sababu ya maisha tulionayo leo. Ndugu zangu, tunakariri kusema ikiwa kama tunataka maisha mazuri, maisha yaliyo bora, ni kurudi ndani ya Qur'ani. Turudi katika misingi ambayo anayoiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuishi, turudi katika maisha ambayo anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maisha ni ya kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie mipaka aliyotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wakati wanadamu tunajitia kiburi, tunajitia wendawazimu, kana kwamba hatuelewi kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi huyu mwanadamu anafikiri ataachwa bure tu, anafikiri ataachwa bure, afanye analolitaka, aseme analolitaka bila ya kuwekewa mipaka, apewe neema zote alizopewa, apewe maisha yote aliopewa bure tu bila sababu za msingi. Hapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa nimewaumba ili waniabudu. Tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo lengo la yeye kutuumba. Na namna maisha ambayo tunaishi ya kuacha kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi maisha yetu yataendelea kila siku afadhali ya jana, kwa sababu tumeacha lengo na kusudio la uwepo wetu katika mgongo wa ardhi. Ndugu zangu katika imani, hebu angalieni jamii ilivyoharibika, mmomonyoko wa maadili ulivyo, hususan wanawake leo wamekosa haya, wanawake wamekuwa hawana aibu. Kuna vigoma hivi vya mtaani, vigoma hivi vya mtaani vinavyopita mtaani. Ndugu zangu, vitu vingine, hebu akili zetu, kwa sababu Allah ametujalia akili, Allah ametujalia uwezo wa kuelewa, Allah ametujalia macho, Allah ametujalia masikio. Vitu vingine tuviangalie, tuangalie tatizo ni nini, kwa sababu Allah hana chuki na sisi. Allah yeye ndo ametuumba na kutuleta duniani kwa kutaka kwake yeye. Hakuna loka na Allah kwamba akamwambia Allah naomba uniumbe. Hapana, ni yeye mwenyewe Allah kwa ridhaa yake, kwa kutaka kwake mwenyewe ametuumba viumbe wake, ametuleta duniani, ametuwekea neema za kila aina, ametuwekea matunda, kila kitu cha kutumia ili tuweze kupata nguvu ya kusimama katika taa, katika lengo ambalo alotuumbia kwalo. Leo wakina mama ambao walipaswa kuwa na haya, lakini leo mwanaume amekuwa ni mwenye haya kuliko mwanamke. Angalia vigoma vinavyopita mtaani, watu wanakina mama wanacheza barabarani, hali ambayo hawakupaswa kuwa hivyo, hawakupaswa kurukwa na haya kiasi hicho. Mwanamke anatembea akiwa uchi, mwanamke anatembea bila stara. Kiufupi ndugu zangu katika imani, tuyasemee haya tunayoyaona, kila mmoja kwa nafasi yake aseme. Lau kama hatukusema, basi tukubali maisha atakayotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuyakubali maisha ambayo atakayotuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa hayo ni hali ya jua tunayoiona leo. Ni kweli, walila alhamdu, watu tutamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutamuomba Allah na Allah kwa huruma zake atatujibu. Lakini Allah amesema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah habadili yaliyo kwa watu mpaka wao wabadilishe yaliyomo ndani ya nafsi zao. Tubadilike sambamba na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondolee hali tulionayo sasa, tubadilike, tusimame, tuseme, Tukemee, tukataze, tuziwie hali ambayo iliyoko sasa. Hali iliyoko sasa sio nzuri. Jamii imeshapoteza mwelekeo, watu wameshapotea, watu wamegeuka kuwa kama wanyama, ustaarabu umewaondoka, haya imeondoka, thamani ya mwanadamu imeondoka. Watu kila siku wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtu hawezi akafanya jambo dogo isipokuwa tayari ametanguliza shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama hata jambo la uzinifu leo linapambiwa, wanasema mahusiano. Mahusiano. Watu wanafanya zinaa usiku na mchana. Watu wanamwasi Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Watu kama vile hawa, Allah hawezi kuwaletea maisha mazuri, hawezi akawafanya waishi katika furaha, katika amani, katika utulivu. Haiwezekani. Allah anakasirishwa na maisha tunayoishi. Ndio maana Allah anasema liudhiqahum ba'd alladhi amilu, maisha anayowaletea wanadamu, maisha magumu, maisha yaliyojaa misukosuko, maisha yaliyojaa hofu, maisha yaliyojaa mitihani, maisha yaliyojaa balaa, ni kwa sababu waweze kurudi katika maisha anayoyaridhia Allah. Ndio maana Allah anasema la'allahum yarji'un, ili waweze kurejea katika maisha ambayo anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wapenzi wa kipindi cha Maal Quran, leo tumeizungumza aya na Allah subhanahu wa ta'ala alisema kuambia Bani Israil, lakini ndivyo anaendelea kusema mpaka kiyama saa. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha kwa sababu ukumbusho utawafaa waumini, utawafaa wale wenye hofu na Allah, utawafaa wale wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tunatakiwa kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Tusibakie katika yale maneno tumezoea kusema kwamba elmuradi mkono uende kinywani. Kama tutabakia na maneno haya, basi tuvumilie maisha atakayotuletea Allah, tuvumilie hali atakayotuletea Allah, tuvumilie mazingira atakayotuweka Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tumekuwa na kiburi, tumekuwa hatutaki kuishi maisha ambayo anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, maisha ambayo anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuuliza kwa kushangaa, ya ayuha linsanu, ewe mwanadamu, ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakabak. Ewe mwanadamu, ni jambo gani hasa ambalo limekufanya wewe umsahau Mola wako, umuache Mola wako, uwe jeuri kwa Mola wako, uwe na dharau juu ya amri za Mola wako, uwe mwenye kupuuza maelekezo ya Mola wako? Jambo gani? Ma gharraka bi rabbikal karim, jambo gani limekupumbaza wewe mpaka ukamwacha Mola wako, ukawa haujali hasira za Mola wako, ukaishi unavyotaka, ukaongea unavyotaka? Allah anasema alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, tena Mola ambaye amekuumba akakuweka sawasawa, akakulinganisha maumbile yako. Wewe mwenyewe ukipita barabarani unasema walillahi alhamdu, Allah ameniumba mimi ni mzuri, mimi ni bora kuliko wengine, Allah amenijalia neema. Kwa nini unayapa mgongo maamrisho ya Mola wako? Kwa nini hutaki kuishi maisha anayoyaridhia? Tena Allah anasema fi ayi suratin ma shaa rakabaka, katika sura yoyote, katika maumbile yoyote ambayo angetaka angekuumba. Lakini leo umekuwa mtukutu mwanadamu, umekuwa jeuri mwanadamu, umekuwa haujali kumwasi Mola wako, umekuwa haujali kumfanyia kiburi Mola wako. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anakuletea maisha ambayo lazima yatakufanya wewe urudi katika kumwabudu yeye, urudi katika kumtii yeye, urudi katika kuchunga mipaka yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa kuhitimisha katika kipindi chetu hiki niseme ya kwamba Maisha tulionayo tutaendelea kuwa nayo ikiwa kama hatukurudi katika maisha anayoyaridhia Allah. Hali tulionayo tutaendelea kubaki nayo ikiwa kama hatukurudi kuishi maisha ambayo anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani haya yote ambayo tunayoyaona leo katika maisha yetu ya kila siku, ugumu wa riziki, ugumu wa maisha, jua kuwa kali, ubinadamu kuondoka, utu kuondoka, haya kuondoka, haya hayawezi akaondoka mpaka sisi wenyewe tubadilike. Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah habadili yaliyo kwa watu mpaka watu wenyewe wabadilike. Tubadilike ndugu zangu Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, turudi katika maisha ambayo anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wale wenye mamlaka waseme, tuseme, viongozi wa dini tuseme, na wenye mamlaka waseme, wasemee mmomonyoko wa maadili uliopo leo. Jamii imepotea. Kwa kuishia hapa ndugu zangu, niseme tuonane katika kipindi kingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.